Unapokuwa unaanza biashara, huwa kuna matarajio mengi sana ambayo unakuwa nayo. Na moja ya matarajio ambayo unakuwa nayo, unatamani kupata faida katika biashara ambayo unaanza kuifanya. Lakini matokeo yake unakuta hujapata faida. Sasa watu wengi sana ambao wameanza biashara kwa wakitegemea kuwa watapata faida mwanzoni, na wanapokuja kukutana na hasara, basi watu wengi sana wanaacha. Ndio maana utakuja kuona kuwa watu wengi sana wanaanza biashara, lakini pia watu wengi sana wanaacha biashara. Alafu nakuta watu wachache ndio wanaweza kuvumilia katika biashara. Sasa hao watu kadiri miaka inavyozidi kwenda wanapata uzoefu, wanapata ujuzi, na kadiri wanavyozidi kupata ujuzi ndivyo ambavyo wanazidi kuwa vizuri katika soko. Kwa hiyo kitu cha muhimu na kitu cha msingi, unapokutana na changamoto katika biashara yako, usifikirie kuacha biashara, lakini jifunze, ujue kitu gani ambacho kimesababisha upate hasara ama upate changamoto, ili uweze kutatua hiyo changamoto na uweze kusogea mbele. Kumbuka kuwa matajiri wengi, wafanyabiashara wakubwa wengi wamepitia changamoto, lakini sio tu wamepitia changamoto, lakini bado wanaendelea kupitia changamoto. Kwa kadiri unavyozidi kuzishinda changamoto ndivyo ambavyo unazidi kupata mafanikio. Lakini changamoto inapokuwa inakushinda, basi ndio unakwama katika mafanikio. Kwa hiyo kitu cha muhimu na kitu cha msingi, unapokutana na changamoto, jifunze kuhusu hiyo changamoto ili uweze kukabiliana na hiyo changamoto.